Habari Kamonga, leo nimegombana na mke wangu, kwa hiyo nakusimamisha kazi mpaka tutakapokupa taarifa ya kurudi kazini tena. Ha, sasa bosi, mimi nahusikaje kwenye ndoa yenu? Nikishagombana na mke wangu huwa nakuwa na hasira sana na watu wenye vichwa vikubwa.
We cha usiku, unaangalia TV saa hizi? Umemaliza kazi zote?
Ndiyo mama.
Sasa unasubiri nini hapa sebleni? Si uende ukalale.
Nakusubiri wewe mama.
Una shida gani?
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Haya, niambie nakusikiliza.
Mama, naomba unipandishie mshahara.
Hebu nipe sababu tatu za msingi za kutaka nikupandishe mshahara.
Sababu ya kwanza, napika vizuri kuliko wewe.
Wewe umejuaje kuwa unapika vizuri kuliko mimi?
Baba kaniambia.
Sawa, sababu ya pili.
Napasi nguo vizuri kuliko wewe.
Nani akakuambia hili?
Baba pia kaniambia kuhusu hilo.
Okay, sababu ya tatu.
Najitahidi kitandani kuliko wewe.
Mume wangu amekuambia na hili pia, si ndio?
Hapana, sio baba, ni shamba boy kaniambia kuwa mimi najitahidi kitandani kuliko wewe hapo.
Tafadhali, punguza sauti yako, baba yako asisikie. Nitakupandishia mshahara wako mara tatu.
Asante mama.